Mawili matatu, mawili matatu tu. Ndugu zangu wa Tanga, bila kujali wewe chama gani, bila kujali imani yako, na kuomba urudi nyumbani ukitambua jambo moja: siasa ni maisha. Wanasiasa ndio wanaamua namna watoto wenu watakavyosoma. Wanasiasa ndio wanaamua namna wake zenu na wazee wenu watakavyotibiwa. Wanasiasa ndio wanaamua mtembee kwenye lami, mtembee kwenye vumbi. Wanasiasa wanaamua ulipe kodi kiasi gani. Maisha ni siasa. Laiti wa Tanzania, na hata Pongwe nimewaambia, Watanzania wangekuwa wanajitambua na wakajua kwamba siasa kwao ni maisha, haki ya Mungu nawaambia, CCM leo haingestahili kuwa madarakani, kwa sababu kupitia CCM hii wameua elimu ya nchi yetu, wameua ajira za vijana wetu, wanagawa mbuga za wanyama, wanagawa madini na rasilimali za taifa letu. Leo wanauza bandari, urithi wa taifa letu. Tusicheze na mambo ya siasa tukakaa pembeni. Na wanafalsafa wanasema ukiidharau siasa utaikuta kwenye bei ya unga. Ukiidharau siasa utaikuta kwenye nauli. Na jambo hili linatuhusu Watanzania wote, uwe polisi, uwe mtumishi wa umma, uwe mwalimu, uwe mkulima, na hata uwe mfanyabiashara. Tunatakiwa tuzungumze mustakabali wa nchi hii bila kufungwa na upofu wa vyama vya siasa. Tuulizane, elimu ya watoto wetu ni sahihi? Tuulizane, maelfu na mamilioni ya vijana wetu wasio na ajira ni sahihi? Ndugu zangu wa Tanga, kila mwaka leo kwenye nchi yetu soko la ajira linaongezwa vijana 1,600,000 wanaomaliza darasa la 7, wanaomaliza kidato cha 4, wanaomaliza kidato cha 6, vyuo mbalimbali na vyuo vikuu. Uwezo wa uchumi wa nchi yetu leo hauna uwezo wa kubeba vijana 1,600,000 kwenye soko la ajira. Vijana wanaingia mtaani. Hili ni bomu linalongoja kulipuka. Mwaka kesho tena wataingizwa vijana 1,700,000. Bomu linaongezeka mtaani. Kesho yetu bila kuwa na rika la vijana lenye ajira wakazalisha mali, kesho yetu iko hatarini. Mnaona yanayotokea Kenya leo. Machafuko ya Kenya leo yamesababishwa na vijana waliokosa tumaini. Wenzetu walioko serikalini hawajui shida za raia. Tukiwaeleza gharama za maisha zimepanda hawaelewi. Wabunge ukiwaambia gharama za maisha zimepanda hawaelewi. Viongozi wa serikali, viongozi wa mamlaka mapato TRA, ukiwaambia gharama za maisha zimepanda kutokana na kodi zinazozidi kuongezeka hawaelewi. Mtumishi wa serikali, ukiacha hao wadogo, ana nyumba ya umma ya serikali, ana gari ya serikali, ana dereva wa serikali, anawekewa mafuta na serikali, gari inatengenezwa na serikali, hajui kupanda bodaboda, walinzi wa serikali, madobi ndani ya nyumba na wapishi wa serikali, akiugua matibabu India, South Africa, Japan. Ukimwambia maisha ni magumu hakuelewi. Watanzania vyuma vimekaza. Na sisi tunatakiwa tutambue siasa ili wanasiasa wajifunze. Niwape mfano wa Kenya. Siku bajeti ya Kenya inapitishwa ndio siku bajeti ya Tanzania imepitishwa.
Bajeti zote za nchi za Afrika Mashariki zinapitishwa siku moja. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini na Congo DRC. Bajeti ya Kenya imepitishwa. Kenya wanatambua kwamba siasa kwao ni maisha. Watanzania bado tunaona siasa ni mpira wa Simba na Yanga. Wenzetu wa Kenya wakatega sikio, wakasikia kwamba serikali ya Ruto imeamua kuanzisha kodi ya tozo za simu, kitu ambacho kwenu kilipitishwa miaka miwili iliyopita. Vijana wakaambiwa, tukimpelekea Maza pesa tunalipa, tukipokea tunalipa. Yale mambo ya tozo za simu. Serikali ya Kenya ilitambulisha kodi ya mkate ya 16%. Serikali ya Kenya ilianzisha kodi ya magari 2.5% kila mwaka. Wakenya wakasema no, hizi kodi za Ruto hatuzikubali. Wakaingia barabarani. Wameingia barabarani, serikali imeshikiliza machafuko Kenya nzima, wabunge wanakimbia ovyo. Juzi Rais Ruto amekataa kusaini, bunge limeitishwa, wakatafakari ile sheria upya. Kodi zote walizoongeza wananchi wamekataa. Lakini Watanzania nyie, siku hiyo hiyo Wakenya wanapitisha ya kwao. Bajeti ya Tanzania iliongeza kodi kibao, ikiwemo kuweka kodi kwenye chumvi kwa 50%. Lakini Watanzania hamjui, kwa sababu kwanza hamjui hata mnalipa kodi. Nawaambia, tukitambua siasa ni maisha yetu, hatutacheza na nyani katika siku zijazo. Tanga tuliiacha kidogo nyuma, nikiri, kwa sababu tuliamini chama cha wananchi CUF kina nguvu Tanga. Bahati mbaya, siasa Tanzania leo ni mbio za farasi wawili. CCM ukae upande wa giza na dhuluma, ama Chadema ukae upande wa haki na uhuru. Naomba mchague kukaa upande wa haki. Hiki chama sio cha Mbowe, ni chenu. Kipokeeni, kijengeni, kitumieni, kiwapatie viongozi waadilifu wenye hofu ya Mungu. Tuna uwezo wa kubadilisha nchi hii. Tuna uwezo kabisa wa kurudisha siasa za haki kwenye nchi yetu. Tuna uwezo wa kunyanyua uchumi wetu, lakini sio kupitia CCM. Itakuwa miujiza na uenda wazimu kutegemea walioshindwa kwa miaka 60 wakarekebishe leo. Yako mengi ya kuzungumza, usiku unaingia, tukubaliane tumalize kwa siku ya leo. Nawashukuru sana ndugu wa Tanga, asanteni viongozi wangu kwa namna mmeendelea kukiimarisha na kukijenga chama. Endeleeni, endeleeni. Tumezunguka Tanga na tutarudi Tanga. Tutahakikisha haya majimbo 12 ya Tanga CCM wakiyapata, basi wapate majimbo yasiyozidi 5. Yanawezekana, kweli si kweli? Nini? Uchaguzi wa mwaka 2015 Kilimanjaro kuna majimbo 9. Chadema tulibeba majimbo 7 katika 9, tukaacha mawili tu CCM. Arusha kuna majimbo 7, tulibeba 6, tukawachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro. Wakaja kuemea Tanga majimbo 12, nyewe wagosi nyana nyewe noma. Lakini watu wa Tanga ni watu wajanja, tena watu wa pwani. Walikosa msukumo wa kutosha wa kisiasa. Hiyo nguvu tunawaletea. Tupige kazi sawa sawa, wanaume zangu, wa mama zangu, wa baba zangu. Sawa sawa jamani. Kunja ngumi Mbowe ni wake. Kunja kunja. Kama mmenielewa. Kama kuna mtu hajakunja mbele yako mguse mgongoni. Maza, kama kuna mtu hajagusa mguse mgongoni, askari msinyoshe. Lakini ndani ya roho kunjeni roho zenu, yani fungueni roho zenu. Kunja kule nyuma, kunja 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 washikaji, kunja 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 kunja. Kaa kama Mbowe. Koroga ngumi kidogo. Mzee kunja basi wewe.